Na ukiangalia performance yake inakushawishi kama mwalimu mechi ya dabi inayokuja dhidi ya Young Africans, it's either uanze naye au atokee benchi. Na mimi binafsi nafikiri akicheza Ateba na Mukwala, mmoja wao, mimi ungeniuliza wa kwanza ningekwambia aanze Mukwala, kwa sababu mabeki wa Yanga wakicheza na Ateba inawezekana wakawa wako na concentration kubwa kuliko wakicheza na Mukwala, kwa sababu Mukwala staili yake ya uchezaji ni kama Samjo hivi, yuko uwanjani anapiga zake kama hayupo hivi.
Kama hayupo.
Kama mjanja mjanja.
Yes. Hata juzi kwenye mechi ya juzi ukimuona amefunga la kwanza kama hayupo.
Yes, hata mechi ya Coastal Union kaja kwenye matukio tu, matukio muhimu, kama hayupo uwanjani.
Yes. La pili kama hayupo. Yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi naamini mabeki wakicheza naye wanaweza kuna muda wakajisahau. Tena ukiangalia mabeki wa Yanga, Jobu na Baka, ni ball players, wachezaji ambao wanapenda kudrive mpira, waende wapige pasi. Kwa akimwona striker achezi chezi naye karibu, wana relax. Tofauti na Isaiah Ateba ambaye anajulikana ni mchezaji mzuri kuliko Mukwala, na mwenyewe aliwahi kuja na tambo zake akasema mimi siwajui mabeki wa Yanga. Hicho kitu kinafanya mabeki wa Yanga concentration yao inakuwa kubwa kucheza na Ateba, lakini mimi naamini Mukwala akicheza dhidi ya Yanga pengine anaweza akawa ni mchezaji mwenye madhara kuliko Ateba.